Yale huwezi, Mungu anayaweza. Yale hujui, Mungu anayajua. Yale yanayokushinda, Mungu atayatatua. Ni Mungu wako. Na hivi kwa sababu ni Mungu wako, una sababu ya kumweleza jinsi gani unavyohisi. Kwa sababu ni Mungu wako, una sababu ya kumwachia kile kinachokusumbua. Kwa sababu ni Mungu wako, una sababu ya kumwendea wakati wowote. Kwa sababu ni Mungu wako, una sababu ya kumwachia magumu yako. Kwa sababu ni Mungu ambaye anayekupenda na anayekutakia mema, una sababu ya kumwamini. Mwachie Mungu, mweleze Mungu na umwambie kile unahitaji. Usione haya kuja mbele ya Mungu. Jisikie huru mbele ya Mungu kwa sababu anaaminika. Mweleze juu ya vidonda ulivyo navyo. Mweleze juu ya furaha uliyo nayo. Mweleze juu ya uoga unao. Mweleze juu ya mambo ambayo huwezi kuyaeleza Mungu watu wengine. Najua mimi nasema kila mara unapo uwe wazi mbele ya Mungu kwa sababu anakujua. Anajua yale, anajua siri zako. Hivi unapofika mbele ya Mungu uwe wazi. Na usiseme kama Adamu kusema mke huyu uliyenipa ni huyu ndiye aliye. Uwe wazi mbele ya Mungu. Ukiwa wazi na kusaidia kusaidika. Ukiwa wazi unakusaidia kupata jibu. Ukiwa wazi na kusaidia kupata suluhisho. Na ukiwa wazi na kusaidia kutatua kile ambacho kinakusumbua. Unajua wengi wameshindwa kutatua shida kwa sababu hawako wazi. Unajua ukifika mbele ya daktari, ukisikia haya au aibu kueleza juu ya ugonjwa, pengine kuvua mavazi yako, unasema unaogopa, utatoka na ugonjwa wako. Hivi mbele ya Mungu jisikie wazi kwa sababu anakujua na anakupenda na yu tayari kukusaidia. Anajua. Na wakati mwingine unajua watu wengine, wakati mwingine tunafika mbele ya Mungu tunalaumu watu, kumbe ni sisi. Hujambo mtu wa maana. Mimi naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa kitabu hiki kiitwacho You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Kitabu kizuri ambacho kitakusaidia kusimama, kuendelea, kufaulu. Lengo langu ni kukuona ukifaulu na kitabu hiki Secret of Successful Teen and Youth, kitabu ambacho kitasaidia vijana kuendelea katika maisha. Lengo langu ni kuona unaendelea vizuri maishani na unafaulu, unafanikiwa. Basi kitabu hiki kingine, Men Are Crying, Women Are Weeping, kitabu kizuri kuhusu ndoa ambacho kitakusaidia kujenga na kulinda ndoa yako. Ukijenga na kuilinda ndoa yako utafurahia. Kitabu hiki kitakusaidia kuanza na kuendelesha na kufaulu katika mahusiano yako, relationship zako. Basi leo tunazungumza kumwachia Mungu na kumwambia Mungu niinue na kuhitaji. Manake Mungu anainua. Anainua walio chini, anasaidia walio chini na anashughulikia watu walio chini. Na walio chini ana uwezo wa kuwapeleka juu. Mungu ana uwezo juu ya kile ambacho kinakusumbua au kinakuzuia usiendelee. Hivi Mungu akiwa na uwezo, una sababu ya kumweleza kile unahitaji. Sema, nahitaji kuinuliwa, nahitaji uzungumze nami, nahitaji unionyeshe, nahitaji. Ni nini unahitaji? Nasema uwe wazi kwa sababu Mungu anakujua. Uwe wazi kwa sababu Mungu yu tayari kukusaidia. Uwe wazi kwa sababu Mungu anapenda kukusaidia. Hivi una sababu ya kumwambia Mungu niinue. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana yote na anaweza yote. Na Mungu atakutimizia kulingana na imani yako. Je, unaamini ya kwamba unaweza kuinuka? Amini makubwa kama unataka kuona makubwa. Tarajia makubwa kama unataka kuona makubwa. Tarajia. Hivi lazima kwanza uamini. Ukija kwake uamini ya kwamba anatenda, anaweza.
Na amini ya kwamba utapata kile unachotafuta. Mungu anapokuinua, nyenyekea, baki nyenyekea. Manake usione kwa sababu umeinuka kuona wengine hawafai. Kumbuka chochote ulicho nacho ni neema. Ni Mungu ametenda. Una sababu ya kumtambua, ya kumtii, ya kumtumikia. Mtambue, mtii na tenda kulingana na mapenzi yake. Hivi ukimtambua ni jambo nzuri. Hivi mwambie Mungu, niinue kwa sababu ninataka kuingia kwenye kiwango kingine. Usibaki hapo mahali ulipo, inuka, uangaze. Endelesha maisha yako kwa kiwango kingine. Kwa sababu wakati mwingine okay, unajua watu wengine wanakubali shida, wanafurahia, okay, hii ni shida yangu. Usiseme ni shida yako, hapana. Si shida yako. Shida si yako. Kuna yule anayetatua shida, mwalike na mwambie, niinue kutoka hii shida, niinue kutoka mambo ambayo yananishinda, niinue ili niweze kuwa na nguvu, niinue ili niweze kufanya makubwa, niinue. Hayo yangekuwa maombi yako. Mwambie Mungu, niinue, nataka kuinuka, sifurahii hali hii. Ni vizuri kumweleza Mungu, ndiyo Bwana, ninajua wewe ni Mungu wa kupeleka mtu, kuinua mtu kutoka mavumbi. Hana ambaye alikuwa hana mwana, Mungu akamuinua akapata wana. Hana hakuwa na mwana, Mungu akamuinua akapata wana. Mungu atakuinua. Na hili jambo moja ni una sababu ya kumwamini na kumwendea na kumwachia. Kwa nini una sababu ya kuinuka? Kwa sababu wakati unainuka utatenda zaidi, utafanya zaidi na utabariki zaidi. Hivi unafaa uondoke kwenye kiwango kile ulichonacho kwenda kwenye kiwango kingine. Uwe na maono makubwa. Ni nini ambao naweza kufanya? Zamani nilikuwa nahubiri kwenye audio, saizi nahubiri kwenye video. Sema Mungu nataka kiwango kingine. Manake uwe na maono makubwa. Hivi ni vizuri usibaki kwenye level moja na amini Mungu kwenye hiyo level nyingine, kwa sababu inawezekana. Usiwe na shaka. Shida ni kwamba unakuwa na woga, na woga inakuzuia kukosa kuanza. Unashindwa kuanza, unashindwa kuendelea na unashindwa kumaliza kwa sababu ya woga. Lakini una sababu ya kuamini kusema inawezekana kwa mimi kuinuka, inawezekana kwa mimi kupata, inawezekana kwa mimi kufaulu, inawezekana. Hiyo ndio ingekuwa usemi wako, inawezekana. Usiishi na woga, na ujue ni yeye ndiye anaweza kuinua, ni yeye ndiye anaweza kubariki, na tena akibariki hamna yule anaweza kulaani, na tena akibariki hakuna yule anaweza kushusha, na tena akibariki hamna yule anaweza kuharibu mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu inabaki hivi. Hivi ni matumaini yangu ya kwamba utakubali Mungu akuinue, na hayo yawe ombi lako. Mungu niinue, zungumza nami, nifunulie, nifundishe, nionyeshe, kwa sababu hakika yeye ni mwaminifu. Asante sana mtu wa maana kwa kutazama. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema, pia mwandishi wa kitabu hiki You Have a Bright Future, Do Not Give Up, kitabu kizuri ambacho kitakusaidia katika maisha. Pia kuna hiki kitabu kingine Secret for the Singles. Kumbuka vitabu hivi unaweza kuvipata kwenye Amazon, na pia kitabu hiki Men Are Crying, Women Are Weeping, vitabu vizuri. About this book, Secret for Successful Teen and Youth, My Precious Child, Listen, Learn and Live. Hii kitabu kitasaidia vijana, na tafadhali unaponunua unashiriki nami, na pia unaweza kunisupport kwenye huduma hii. Lengo langu ni kueneza ujumbe wa tumaini. Nataka kukuona ukiwa na nguvu na tumaini katika maisha. Kuna watu wengi wamevunjika moyo. Lengo langu ni kuwafikia hawa watu, kuwazungumzia kwamba inawezekana. Mungu akubariki. Kumbuka wewe ni wa maana.